She. Maulama. Muungwana, muungwana. Stazi, maulama. Wa muungwana amka. Muda umekwisha, usilale sana, la kuvunda halina ubani mja wa Allah.
She, nini shida she?
Na Mungu njoo nje tuzungumze she. Mambo ni tafarani she.
Salamu alaikum warahmatullahi.
Haina haja ya salamu she. La kuvunda halina ubani.
Nini shida she? Mbona uko juu juu hivyo?
Njoo nje tuzungumze she. Haina haja ya mazungumzo mengi.
Hem, niambie ngoja kwanza she. Yaani unaongea kwa sauti sana, umekuja huko juu. Nini shida? Hem, niambie kwanza.
Mke wako yupo kupaka rangi kule she.
Ndio ameniaga naenda kupaka rangi. Sasa wewe vipi na makelele hayo?
Nakwambia kwa namna anayopaka rangi ile she.
Eh.
She ule ni mtihani, sio upakaji wa rangi. Ameshikwa mpaka sehemu zake she.
Wewe sehemu
She usikume wataruki, funga mlango tu.
hizo kucha au kuna vitu vingine wanapakana huko hizo sehemu zake?
Njoo ushuhudie mwenyewe.
Shehe wangu. Hem, tuondoke.
She changamka, muda hautoshi she.
Wapi shehe, ni wapi?
She tuende she, mimi nakuhakikishia.
Nzuri. Siku nyingi sana sijakuona ofisini. Mteja wangu.
Nipo mimi, nitaenda wapi?
Au ndio shemeji amekubana sana sasa hizi.
Amna. Mbona unanionyesha vibaya leo kuliko?
Unajua mimi leo siku sina mood kabisa ya kazi.
Eti.
Anyway, yeah.
Aya, nisuguage basi tu mwenyewe.
Ngoja nichukue kitambaa.
Yaani she nakwambia kwa namna nilivyokuta sio shemeji.
Oya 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 baba, vipi?
She
Namna gani hapa? Vipi tena? Huyu ndo muhusika au kuna mtu mwingine?
kaka, huyu ndio mhusika na sio mara ya kwanza. Leo nimeamua kwamba ni shemeji, ndio maana nimeamua nikufuate.
Ngoja kwanza nisimame. Kwa sababu naona
Bora
She unaona?
kazi.
usimame ili utoe vizuri maelezo.
Brother, shida ni nini?
Naam. Shida namna ulivyokuwa huyu unamtengeneza kucha.
Wewe wewe.
Huyu ni shemeji yangu mimi. Kichonipa taharuki ni namna gani wewe unamshika kwenye mapaja?
Hivi una shida gani?
Mimi tena? Ya Rabbi.
Ubongo wako una akili timamu kweli wewe?
She, umeona? Uungwana wangu naona mimi
Mimi
Hebu
mpumbavu.
mnanichanganya.
sikiliza, hebu kaa kimya brother.
Naam.
Hebu kaa kimya.
Sawa.
Tusivuke mipaka, sawa?
Sawa.
Hebu kaa kimya. Bro, hebu nisikilize.
Hata ingekuwa ni wewe.
Na wewe ulikuwa unaruhusu kabisa na kushika kwenye mapaja.
Jamani, mume wangu
Hebu naomba tusikilizane. Hapa amekuja ofisini kwangu.
She, lakini huyu amekwambia kwamba ni mke wa mtu.
Nisikilize. Hii ni ofisi kama ofisi nyingine. Acheni kutengeneza fikira potofu kwa wake zenu kwa sababu kuja kupendeza. Sio, unanielewa? Engapo mtaki wanawake zenu wapendeze, msinge kuwa mnapa kibali cha kuja saloni.
Umeona yote ya she?
Unaelewa? Msinge kuja kuwapa kibali cha kuja kwenye ofisi yangu ya kupaka rangi. Acheni wivu wa kipumbavu brother.
Ndugu yangu inaniuma.
Kama mke wako anakupenda anakupenda tu.
Umeona?
Inaniuma.
Acha fikira potofu hizo.
Najua, lakini sasa shehe kuja kushikwa mapaja shehe.
Na mimi kwa macho yangu she.
Sasa hivi unavyofikiria wewe kumshika mapaja hapa nje, sio miguu hapa. Ndaanzaje kumshika mapaja hapa nje mimi?
Nimepewa taarifa shehe, umeniambia umeona.
She la kuvunda halina ubani, nimetizama.
Alafu sinaga hiyo tabia na naomba unisikilize. La kuambiwa changanya la kwako pia. Si unaelewa?
Subhanallah.
Kwa sababu itafika stage utaharibu mahusiano yako na mke wako kwa mpumbavu kama huyu.
Mimi tena?
Si unaelewa? Huyu mwanamke wako amekuaga, anaenda sehemu fulani. Si ndio maana yake? Na umemkuta hapa hapa
Ameniaga ndio.
ndio nimekuaga.
eneo husika.
Ndio.
Sasa inapo kama mko umemkatalia basi usingemuita. Nitampakaje rangi bila ya kumshika mguu? Kwamba nichukue mti niwe napaka hivi.
Yani shida sio kumshika mguu.
Shida ni nini?
Shida ni kumshika mguu mpaka kwenye mapaja.
Hapana.
Haswa na mimi nilikuwa nataka nizungumze hicho.
Umeona?
Hivi brother, wewe una shida gani na mimi?
Mimi sina shida.
Amna, wewe utakuwa mchawi na mimi wewe. Haki ya Mungu na hapa.
She, umeona? Mimi leo naambiwa mchawi kwa ajili yako.
Wewe mume wako nenda nyumbani huko pumbavu.
Umeona? Yule achana naye she. Wakudili naye haswa haswa ni huyu.
Kaka nisikilize sawa? Shika kitambaa chako kwanza. Hizi taaluma zenu hizi bwana. Wake zetu mnasababisha wanatuchiti, mwisho wa siku mnakuwa na onyie.
Sio mmoja she, sio mmoja.
Sawa? Mwisho wa siku utatenganisha familia yangu ujue. Najua hii ni kazi yako lakini zingatia taaluma yako ndugu yangu.
Hawana taaluma hawa she.
Sitaki tu tuna vinyongo kabisa. Mtaani huko tunapishana huko tunaangalia na majicho ya hivi ujue.
She watu wanauana. Oho.
Mimi naondoka, nimemaliza.
Na.
Hapa nina kitu, nina kitu.
Umeona hiyo?
Huyu
Nina kitu.
She jifunze, sio nitakwambia jifunze
atakuharibia ndoa yako. Kwa naye makini huyu.
Mimi nina kitu, shehe tuondoke, tuondoke.
she, jifunze. She ngoja.
Na ndio maana umekosa mwili wewe, mpumbavu mkubwa.
Mimi she umeona?
Ondoka hapa.
Jifunze wewe.
Twende shehe, twende, twende.
Wallahi billahi.
Ndugu yangu, lakini mimi sina ubaya ila hapa nina kitu kwa roho, nina kitu.
Huyo shida tatizo ni hilo unalo mwenyewe, tatizo unalo
Twende she.
Nina kitu.
mwenyewe litatue.
She atauawa.
Katika ukoo wenu unaweza kawa mjukuu wenu wa mwisho wewe.